Alhamdulillah, mechi zinaendelea na mchezo wa leo baina ya Tibirinzi na Zombi umeenda vizuri. Kuna baadhi tu ya changamoto mbili tatu ambazo hizi zinakuwa kwa upande wa marefari, lakini vile vile kwa upande wa baadhi ya wajumbe kwenye kamati, kwa sababu tumeshuhudia kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaambiwa kwamba hawahusiki kucheza ilhali kwamba wanao uwezo wa kuruhusika kucheza, lakini haya ni kasoro za kibinadamu, na of course ligi ndio inaendelea sasa hivi. Ni kama unavyoona ni hatua za mapenalti. Tunataka kuangalia ni nani ambaye ataweza kushika nafasi. Kwa upande wangu mimi ningependelea kwa timu yangu ya Tibirinzi iweze kukamata nafasi hiyo ama kuibuka kidedea, na iwapo kama timu itaibuka kidedea timu yangu, mambo mazuri tukijaliwa na Mungu atafuata. Tukitoka hapo manake tunaenda finali, hakuna chengine.
Kwa majina naitwa Ahmad Atibu Ali maarufu kama Chamada, ni captain wa timu ya Mazombi. Kiuhalisia wa mchezo wa leo, mchezo ulikuwa mzuri na naweza kusema kwamba kila mtu kaona, hakuna labda kama situation yetu ambayo ametuweza kimchezo kuanzia mwanzo mpaka umemaliza, bali ni betli za penalti ambazo tumeenda, penalti haina ufundi. Tumeenda tumekosa, wao wamewini. Kwa hiyo sijaona kitu chochote ambacho labda wametuzidi kiuwezo, hamna, bali tumeenda dakika 90 tumemaliza salama salimini, tumekwenda kwenye mapenalti, ndio hivyo wamebahatika wao basi. Na kama ligi tutakuja kuendelea baadaye, kama tutashiriki, mimi naamini mwendo ndo ule ule tu, kila mtu anajua kazi ya Mazombi ikoje. Kuna wachezaji wakubwa wakubwa tupo nao, tunacheza na watoto wadogo, sema ndo beti lake na uwanja uruhusu. Tungeomba kama mwakani ligi iwe bora zaidi, yani kama itakuwa bora zaidi basi hata uwanja utengezee, kwa sababu sometimes unakuta mchezaji ana uwezo, ana talent za kutosha, lakini unakuta uwanja unamrejesha nyuma. Mwisho wa siku macho ya watu wanamuona mchezaji mbona hafai, lakini viwanja vinarejesha nyuma, sio siri yani.
Mimi timu yangu kwanza sikuiandaa kama kigenge, nimeiandaa kama timu ambayo nimeisajili, imepanda daraja msimu huu mwaka 2023, timu daraja la kwanza taifa. Kwa hiyo hii ni timu yangu yote ambayo nimeisajili kwa msimu huo. Kwa hiyo nimejiandaa kimazoezi kama matayarisho ya ligi hiyo ya daraja la kwanza taifa. Mchezo wa mbeleni nina matumaini makubwa sana ya kupata ushindi, kwa sababu kama mechi ya leo na wachezaji wasiopungua 6 ambao hawakuwahi kwa dharura mbalimbali, ambao ni wachezaji ninaowategemea sana. Kwa hiyo nina matumaini makubwa sana ya ushindi zaidi ya huu kwa leo.
Kwa majina naitwa Ibrahim Ramadhani Hamisi, kapteni wa timu ya Tibirinzi Star ambao ndio timu iliyotoka na ubingwa siku ya leo. Sisi kitu ambacho kimetusababisha kushinda sio kwamba amejilegeza, ni watu ambao wamekuja kushindani na ilikuwa inatambulika chake chake mzima game ya leo. Tumejiandaa vizuri kwa mazoezi, tumeperform vizuri. Tunashukuru kwa hilo. Ingawa tumekutana na changamoto mbili tatu za uwanja hizi hapa, lakini pia tumeweza kuperform vizuri ili kukabiliana na timu ambayo tutakutana nao mbele. Kwa sababu sisi lengo letu ni kuchukua kombe kabisa, sio hapa tu.